Mtazamaji, ugonjwa wa kolera ni ugonjwa ambao usipodhibitiwa unaweza kusababisha maafa makubwa. Ugonjwa huo unaweza kuua mtu chini ya masaa 6 iwapo mgonjwa huyo hatapokea matibabu kwa haraka. Ni ugonjwa ambao katika miezi ya hivi majuzi tumeona kwenye kaunti tofauti ikiwemo kaunti hii ya Machakos. Na ili kukusaidia wewe mtazamaji kuweza kudumisha afya yako, hii leo kwenye studio zetu ninaye mhudumu wa afya ambaye anashughulikana sana na afya ya umma ili kutusaidia kuelewa ugonjwa huu kwa kina na pia mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Afya kwenye kaunti ya Machakos kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Mimi ni Faith Ndeto na hivi sasa namkaribisha mgeni wangu aweze kujitambulisha kisha tuanze mazungumzo haya rasmi. Karibu sana.
Asante Faith. Majina ni Rebecca Mbithi. Mi ni mhudumu wa afya Machakos County. Nasimamia elimu idara ya afya Machakos County. Asante.
Naam, asante sana. Nimeweza kujulisha mtazamaji kwamba hii leo tunazungumzia ugonjwa wa kipindupindu almaarufu pia kolera. Kabla hatujaingia sana kwenye jinsi ya kudhibiti ugonjwa huu, hebu tuelezee kwa kifupi ugonjwa wa kolera ni ugonjwa wa aina gani?
Kipindupindu ni ugonjwa hatari, inasababishwa na viini vya cholera Vibrio cholerae na inaweza kuua kwa dakika chache. Dalili zake ni kutapika na kuhara sana. Mtu hupoteza maji kwa mwili kwa wingi, ambapo anaweza kuwa anaishia, nguvu zake zimeisha na anaweza kufa ikiwa hatapata matibabu karibuni. Yeah.
Kwa hivyo baadhi ya dalili umesema ni kuhara kwa sana
Kuhara sana na kutapika.
na kutapika, zote zinaendanisha pamoja.
Yeah. Zinaendanisha pamoja.
Kumaanisha kwamba mwili wa mgonjwa huyo unapoteza maji kwa haraka sana, na iwapo hatafikishwa kwenye kituo cha afya huenda akapoteza maisha yake. Turudi nyuma kidogo, umesema kwamba kipindupindu kinasababishwa na viini.
Yeah.
Viini hivi vinatoka wapi na vinawezaje kufika kwenye mwili wa binadamu?
Viini hizi za cholera zinaweza sababishwa kupitia maji machafu ukikunywa, kaa ilikuwa na hizo viini, na pia chakula. Ikiwa hiyo chakula ulikuwa umeiacha vibaya, inzi zitaweza kuja na sieneze hiyo ugonjwa kwa mtu mwingine. Kwa hivyo tunasema ni ugonjwa ya uchafu. Yeah.
Ugonjwa ambao unasababishwa sana na uchafu, uchafu ambao unaweza kuingia kwenye maji na unaingia kwenye chakula chako pia. Hebu tuangalie, tumekuwa kwenye wakati wa ukame, maji yamekuwa hayapatikani. Unadhani hili limechangia aje ongezeko la visa hivi?
Ile hali tuko nayo ya upungufu wa maji imesababisha pakubwa, kwa vile jinsi watu wako na uhaba wa maji, mtu anatumia tu ile maji anapata, na sana sana watu waliacha kutumia kuosha mikono, kwa vile mtu anasema ile maji ako nayo tu ni ya kutumia, hawezi aka afford maji ya kuosha mikono. Na kwa uhakika ikiwa tutadumisha kuosha mikono na maji inayotiririka na sabuni, tutakuwa tunasababisha upungufu wa ugonjwa wa cholera.
Kwa sababu kunawa mkono kunaua angalau kunawa mkono kunaua angalau asilimia ngapi ya uchafu kwenye mikono?
Hizo 99% ya germs zinasababishwa na kuosha mikono kutumia sabuni na maji inayotiririka. Yeah.
Naam, tumesema kwamba ugonjwa huu unasambaa kwa urahisi kupitia kwenye maji na chakula ambacho sio safi. Hebu tukiangalia maji, tunawezaje kuweka maji yetu yawe safi ndio yawe salama ili ukikunywa maji yale ya mfereji hautakuwa kwenye hatari ya ugonjwa wa kipindupindu?
Kuna njia mbalimbali tunaweza kutunza maji yetu. Kwanza unaweza kuweka dawa Aquatab, unaweka kwa mtungi ile umesafisha, umeweka na hiyo dawa. Ukishaweka unangojea 30 minutes, after that ndio unaweza kutumia. Na kabla hiyo maji umeweka, haufai uweke kwa ndoo iko wazi, unaweka kwa mtungi mahali unajua Ukitoa hiyo maji utakuwa tu unaweka kwa kikombe, sio ile maji utaweka kwa ndoo enye utachota wewe mwenyewe, because hata hiyo kitu kikombe unatumia kuchota hiyo maji inaweza kuwa na uchafu na ila hiyo maji yako umeweka dawa bado inaweza kufanya isikuwe safi na hiyo kikombe. Yeah.
Njia moja umesema ni kuweka dawa. Labda kuna mtu ambaye hawezi kupata hiyo dawa, anaweza kufanya nini kingine kusafisha maji yake?
Ile njia ingine ya kusababisha kuhakikisha maji yako ni safi ni kuchemsha. Na hiyo kuchemsha sio unachemsha ati inachemka mara moja. Unachemsha over 30 minutes ndio unahakikisha kabisa viini zimekufa. Ndiposa iweze kuwa maji safi ya kutumia. Yeah.
Kama mtu ambaye sana sana unajipata kwenye jamii, ukitoa huduma za afya au ukitoa hamasisho za afya, ukiangalia ugonjwa huu, nini kinafanya ugonjwa wa kipindupindu kuenea kwa urahisi haswa kwenye maeneo ambayo visa tayari vimeripotiwa? Tumeona baadhi ya maeneo ya wadi ya Athi River, maeneo mengine ya Kangundo. Ni nini kinachangia visa hivi kuenea kwa urahisi kwenye maeneo hayo?
Cholera, viini za cholera zinasababishwa sana sana na household. Ukiangalia Athi River, mahali ugonjwa imeambukizana sana ni kwa slums. Kwa vile watu wamekuwa wengi kwa hiyo kijiji. Kwa hivyo tunaweza kusema cholera ni household transmission because ikiwa tuzingatii ile maagizo inafaa, ndio unaona tunapatwa na hiyo ugonjwa. Kwa vile kwa kijiji utakuta watu wengi hawana choo. Na tumesema cholera inasababishwa na kinyesi ambayo iko na hizo viini. Na juu ya uchafu ile iko kwa slums, ndio unaona watu wengi wanaathiriwa na cholera. Yeah.
Naam, asante sana. Hebu turudi pale kwenye dalili za kipindupindu. Dalili zile tumetaja ambazo ni dhahiri sana ni kuendesha na kutapika. Je, kuna dalili nyingine ambayo inahusishana na ugonjwa huu ama hizo ndo mbili tu ambazo ni zile dhahiri sana?
Dalili zile dhahiri ni hiyo ya kuhara na kutapika. Na unajua kwa kawaida mwili ukipoteza maji nyingi, mtu atakuwa anasikia na urengefu, unaweza kuwa na dizziness. Those are the signs zenye zitakuja baada ya kupoteza maji kwa wingi kwa mwili.
Or dizziness, kuanza kusikia kizunguzungu.
Dizziness, yeah. Na unasikia mwili yako haina nguvu. Hizo ndio zinachangiwa na upungufu wa maji kwa mwili. Yeah.
Je, mtu anaweza anza kuumwa na kichwa pia?
Kichwa sio dalili ya kuumwa na kichwa iko juu ya maji haiko kwa wingi kwa mwili. Na again tunasema kabla hujapelekwa kwa hospitali kuna ile maji unafaa ukorogewe ya oral rehydration salt. Ikiwa uko nayo saketi moja unaweka kwa ile chupa ya 500 mils. Unachemsha hiyo maji, unaacha inapoa na unaweka, alafu unapatia mgonjwa wako ndio msafirishe kwa hospitali ndio aweze kupata matibabu ile ya kamili. Yeah.
Kuna wakati mwingine tumbo huchafuka na mtu anaanza kuendesha kisha pia anatapika.
Yeah.
Tofauti ya mchafuko wa tumbo ule ambao labda umekula chakula ambacho sio safi, labda chakula ambacho hakikukubaliana na mwili wako, na hizi dalili za kipindupindu ni gani?
Ndio utofautishe hiyo kuhara kaa ni ya hii magonjwa ingine ya tumbo na cholera. Mwaro wa cholera iko kama maji ya mchele. Vile unaona ukisafisha mchele inakaa rice water na ni watery. So hiyo ndio sababu, because ile mwaro ingine inaweza tu iko na kala ingine, lakini ya cholera inakuwa kama maji na maji ya mchele imechemshwa. Yeah.
Turudi pale kwenye msambao wa ugonjwa huu.
Yes.
Umeguzia kwamba ugonjwa huu unasambaa kwenye maeneo ambayo watu wanaishi kwa ukaribu.
Yeah.
Tuone kwenye labda vijiji au vitongoji vya mitaa, kwenye miji ambayo watu wanaishi kwa ukaribu sana. Pia nadhani kwenye kambi za wakimbizi, sababu watu wanaishi kwa ukaribu, kuna uhaba wa maji, hakuna vyoo vya kutosha.
Tuangalie msambao huu kutoka kwenye mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine. Mtu huyo anapopatwa na ugonjwa huo, amethibitishwa kwamba ako na ugonjwa wa kipindupindu, amefikishwa kwenye hospitali. Mnamsaidiaje ili kuudhibiti ugonjwa huo usienee kutoka kwake hadi kwa wahudumu wa afya na pia hata kwenye wagonjwa wengine hospitalini?
Sisi kama wahudumu wa afya, ukishaletwa hospitali, hiyo kinyesi yako lazima itapimwa. Ikipatikana iko na viini ya korela, ile tunafanya tunarudi kwa hiyo kijiji yako, tunaangalia wenye mlikuwa nao kwa hiyo boma yako, mwenye anahara, hata ikiwa hadi kuna vile tunaenda tunawapatia health messages, vile wanafaa watimize maji yao, wapike chakula iive na wakule kaa iko moto, wahakikishe wanaosha mikono kabla hawajatengeneza chakula na kabla hawajakula hiyo chakula. Mtu akitoka kwa choo kuna sababu anafaa aoshe mikono yake. Hata akimaliza kufagia lazima aoshe mikono. Tunahimiza watu waoshe mikono kila wakati, ndio tujue hakuna viini zinaweza sababishwa kupitia mikono yetu. Na tuweke mazingira ikiwa chafu, ikiwa safi, choo zetu zikuwe safi, na tuhakikishe watu wanaenda choo kwa choo, na ikiwa mtu hana choo iko karibu, anaweza chimba shimo aende choo na afunike. Yeah.
Hivyo hizo ni njia moja za kuzuia maambukizi hayo.
Yeah.
Niulize, tunajua maeneo mengi hivi mitaa ya mabanda haina vyoo vya kutosha, na najua na nadhani kwamba kama mtu ambaye unafanya kazi kwenye Wizara ya Afya kwenye kaunti ya Machakos, hayo ni baadhi ya mambo ambayo umeweza kutambua. Niulize, mnaweka mikakati gani haswa kwenye hii mitaa ya mabanda kuweza kuhakikisha kwamba hii shida ya kipindupindu, mlipuko wa kipindupindu hautakuwa mara kwa mara, ili kuweza angalau kuukomesha, kwa sababu ni ugonjwa ambao tunaweza kuuzuia?
Kipindupindu ni ugonjwa inaweza kuzuiwa, na sisi kama wahudumu wa afya tutaenda kwa hizo vijiji, tunaelezea watu kuna umuhimu wa kuwe na choo ya shimo, na mahali hakuna hiyo choo ya shimo wahakikishe tu wako na choo na waiweke ikiwa safi, because ikiwa na uchafu inzi zitatoka kwa choo na sikuje siingie kwa chakula, na labda zilikuwa na viini hiyo ya korela na iweze kuenea. Lakini tukidumisha usafi wa mazingira na wa hizo nyumba tunakaa, korela haitatuweza, tutaipunguza. Yeah.
Nimeona pia kwenye baadhi ya vijiji na venye mahali ambapo watu wengi wanatumia labda choo moja, nimeweza kuona wale ambao hawana dawa za kuweza kusafisha choo wakitumia jivu kuweza kuhakikisha kwamba ile harufu kwanza inapungua, na pia nadhani zile inzi haziko kwa wingi. Kuna njia zingine za ambazo unajua ambazo zinaweza saidia watazamaji kuweza kupunguza labda harufu nyingi kutoka kwenye choo, maeneo ambayo hawawezi pata zile dawa ambazo zinatumika labda kwa watu wengine manyumbani mwao?
Sana sana kwa watu wa vijiji wenye hawawezi aka afford dawa za kupunguza hiyo harufu, tunawaarifu tu watumie jivu, kwa vile kwa njia moja au ingine jivu haitakosekana kwa boma zetu. Na jivu inatumika hata ikiwa una sabuni ya kuosha mikono. Unaweza tumia jivu uoshe mikono yako na itakuwa safi na itakuwa free of germs. Yeah.
Naam, asante sana. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia ugonjwa wa kipindupindu. Ni ugonjwa ambao umeweza kulipuka kwenye maeneo tofauti. Tuliona kaunti ya Wajir wakati mmoja mwaka uliopita kulikuwa na visa vingi vimeripotiwa. Tukaona pia kaunti nadhani Kiambu pia visa kadhaa zimeripotiwa. Na humu mjini Machakos pia tuliona visa hivyo vikiripotiwa mwaka jana mwezi Disemba, na pia mwaka huu pia tumeweza kuona visa kadhaa vimeripotiwa kwenye baadhi ya kaunti ndogo za humu kaunti ya Machakos, ikiwemo kaunti ndogo ya nadhani Mavoko ama Athi River, kisha Kangundo Na mtazamaji, ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika.
Athi River.
Ndio, ugonjwa huu una hatari sana kwa mwili wetu iwapo mgonjwa hatapokea matibabu kwa haraka, kwa sababu zile dalili zake zinasababisha mtu kupoteza maji mengi sana kwenye mwili wako kupitia kutapika na kuhara au kuendesha. Mwili unapoteza maji kwa haraka, na iwapo mwili unapoteza maji kwa haraka inamaanisha kwamba mwili utaanza kuhisi unalegea, utaanza kuhisi kizunguzungu, utaanza kuhisi hauna nguvu. Kwa hivyo mtazamaji, ni wajibu wa kila mmoja ili kuweza kudumisha afya bora kwa jamii kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira safi maeneo ambayo tunaishi, tunanawa mikono kama inavyostahili. Baada ya kutumia choo lazima unawe mkono kabla ya kutumia chakula. Iwapo umenunua matunda sokoni, ukirudi nayo nyumbani lazima uyasafishe kabla hata ya kukula. Na pia nadhani utaelezea hilo, vyakula vya kando ya barabara vinachangia aje huu msambao?
Sisi kama kaunti ya Machakos tunajua hizi chakula zinapikwa kando kando ya barabara zinaweza kuwa madhara kwetu kwa vile ni chakula ambayo haifunikwi, inapikiwa tu in open places. Kwa hivyo kama sisi Wizara ya Afya tumeban hizo chakula za kupika huku njiani kando ya barabara, na tunahimiza watu kula ile chakula umepika wewe mwenyewe, kwa vile unajua umehakikisha umedumiza usafi. Hii chakula unanunua kwa barabara, haujui imetengenezwa namna gani, haujui ile usafi imedumishwa na huyo mtu, na hujui kaa huyo mtu mwenyewe ni msafi. Kwa hivyo tuhakikishe umekula ile chakula umepika wewe mwenyewe. Hakikisha mazingira unayopikia hiyo chakula yako ni safi. Hakikisha chakula umeosha kabla hujafika, na hiyo chakula kabla umeipika hakikisha imekulwa ingali iko moto. Yeah.
Mbona unasisitiza kwamba chakula kikuliwe kikiwa moto?
Nasisitiza because hii chakula ikiwa baridi na uiwache wazi, hizo viini, kuna inzi inaweza toka mahali ikuje ingie na ikuwe ilikuwa na hiyo viini, na wewe ukuje kaa uko na haraka juu uko na njaa uikule. Lakini wakati umeichemsha inakuwa moto, kuna uhakika ikiwa ilikuwa na viini zimekufa juu ya boiling. Yeah.
Na pia inzi hata kuja kushika chakula ambacho ni moto.
Haitakuwa imeshika hiyo chakula. Na ikiwa umebakisha hiyo chakula, hakikisha umeweka mahali safe, kaa kwa kabati, kaa umefunika, na hakikisha kabla hamjakula tuhakikishe hiyo chakula imechemshwa, sio kupasa moto, kuchemsha, uhakikishe inaweza kuua hizo viini ikiwa ingali zilikuwa zimeishika.
Inakuwa moto vizuri kabisa, inakuwa inatoa hata moshi.
Most of it. Yeah.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya masharti ambayo ni lazima tuzingatie iwapo tunataka kudumisha afya bora kwenye jamii zetu. Mtazamaji, niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi. Nikirejea tutakuwa tunaingia kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki nikiwa naye mhudumu wa afya Rebecca. Usiende mbali mtazamaji. Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo tunazungumzia ugonjwa wa kipindupindu ambapo kaunti ya Machakos imeshuhudia visa kadhaa ambavyo vimeripotiwa kwenye kaunti ndogo ya Athi River na maeneo ya kaunti ndogo ya Kangundo. Na hivyo kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaweza kuua watu kwa haraka, ni muhimu kuweza kuelewa zaidi na kuelewa njia za kuudhibiti. Kwenye awamu ya kwanza tulikuwa tumezungumzia njia ambazo ugonjwa huu unasambazwa, na ugonjwa huu unasambazwa kupitia kwa viini vichafu ambavyo vinapatikana kwenye kinyesi. Kwa hivyo kama Kuna choo karibu na choo hicho hakijatibiwa vizuri, hakijawekwa dawa, hakijadumishwa usafi, inzi wanaweza kutoka pale wakaguza chakula chako au maji yako na kuweka hivyo viini ambavyo vinasababisha ugonjwa huu. Pia maji ya mifereji, maji pia ni njia nyingine ambayo viini hivi vinasambaa kutoka nje hadi ndani ya mwili wa binadamu. Viini hivi pia vinatoka kwenye kinyesi. Kwa hivyo maji yakichanganyikana na kinyesi ambacho kina viini vya ugonjwa wa kipindupindu, alafu unywe hayo maji kama hayajatibiwa au kuchemshwa vizuri, huko kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa huu. Mhudumu wa afya ametueleza hapo awali kwamba ni lazima tudumishe mazingira safi, tuhakikishe kwamba tunanawa mikono kwa maji safi na sabuni, maji ambayo yanatiririka, kisha pia tunaweka maji safi ambayo tunakunywa. Maji haya yachemke vizuri, kisha pia mahali ambapo tunayaweka maji ambayo yamechemshwa au kutiwa dawa yawe ni kwenye mtungi ambao hautatumia kikombe kuchofya maji, bali utamimina ndani ya kikombe ili mikono yako pia kama ina viini isiweze kuambukiza hayo maji. Na pia kukula chakula ambacho ni moto, chakula ambacho hakijawekwa wazi na kimeshikwashikwa na viini, chakula ambacho kimepikwa hivi sasa na ni moto vizuri. Hayo tu ni baadhi ya masharti ambayo yanasaidia kuzuia ugonjwa huu. Sasa turudi hapa, nielezee, mmefika pale, mmepima kinyesi cha mgonjwa, mmethibitisha kwamba dalili hizi ni dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Mgonjwa huyu anapewa matibabu gani?
Sisi kama wahudumu wa afya wa Machakos na Wizara ya Afya kwa jumla, ukipima kinyesi ya mgonjwa na ukute iko na viini, huyo mgonjwa anafaa aasesiwe kwanza, aonekane ame lose maji kiasi gani kwa mwili, ndiposa ujue kaa atapata ile oral rehydration salt, hiyo ORS tumesema, ama atawekwa maji kwa wingi. Na huyo mgonjwa kulingana na vile atakuwa amefika hospitali, utajua kaa huyo ni mgonjwa wa kupelekwa apate matibabu hospitali. Kuna wale wengine hawatakuwa wamehara sana, hao watu mahali mtu ako ndio tunasema apate matibabu mahali yuko. Haufai kaa umethibitisha ni kolera, kutoa huyo mtu kwa hiyo kituo umpeleke kwa kituo ingine. Inafaa mahali amepatikana ndio anatibiwa. Na sisi kama Wizara ya Afya ya Machakos, mtu yeyote anakuja kwa hospitali ako na ugonjwa ya kuhara na kutapika, tunaichukua jambo la muhimu, tunahakikisha hachanganyiki na wale watu wengine. Tunachukua hiyo kinyesi, tunapima, ndio tunaanza matibabu mara moja.
Yeah. Na matibabu yale ya mara kwa moja ni kurudisha yale maji ambayo yamepotea kwenye mwili.
Ndio. Ile matibabu ya kwanza ni kurudisha hiyo maji amepoteza wakati ametapika na amehara.
Na matibabu hayo ni kupitia tu ile njia ya hiyo ORS ambayo unaweka, unatia kwenye maji safi alafu unampa mgonjwa, ama unamdunga hayo maji kwenye mishipa?
Kuna ile maji anawekwa kwa mshipa, tunaita Ringer's lactate. Kulingana na vile amelose maji, daktari ataweza kujua anahitaji lita ngapi kwa mwili kwa kila hour, ndio ajue atawekwa kiasi gani. Na pia kuna dawa daktari ataandika iambatane na hiyo maji anawekwa, ndio iweze kuua zile viini.
Hizo ni dawa za aina gani, na labda ni dawa za kumeza, mtu anachukua kwa muda gani?
Hiyo dawa ni dawa ya kumeza, ni antibiotics ya kuua hizo viini. Lakini sana sana ile tunagusia kwanza, tunatibu ile maji mgonjwa amelose kwa mwili. Yeah.
Na kama vile tunajua madawa ya antibiotiki inafaa mgonjwa anywe kwa aghalabu ni siku 5.
Kuna antibiotics ile daktari atakuandikia utumie kwa siku 5. Kuna zile utaambiwa utumie kwa wiki mzima, na ni lazima uambatane na maagizo ya daktari. Ikiwa umepatiwa dawa ukunywe kwa siku 5, hakikisha umetumia vile umeelezewa. Ikiwa ni moja Kwa siku, tumia moja kwa siku na uhakikishe umemaliza. Hata ikiwa baada ya siku 3 ama 4 unasikia umekuwa mzuri, usiseme utaendelea na hiyo dawa. Hakikisha umemaliza ndio isikose resistance. Ikiwa utamaliza hizo dawa, hiyo ugonjwa inaweza kukupata tena, na ukipatiwa hiyo dawa haitaweza kuwa inakusaidia kwa mwili yako. Itakose resistance. Yeah.
Na tunajua antibiotiki ni dawa ambazo zina nguvu sana. Kwa hivyo mwili ukianza kuzikataa uko kwenye hatari hata ya kushindwa kupokea matibabu mengine.
Ndiyo.
Hebu tuelezee kidogo kuhusu athari ya madawa ya antibiotiki kwa mwili iwapo mgonjwa ameyatumia kwa njia isiyostahili.
Ile tunahimiza watu wetu. Tunajua watu wamekuwa wanajua vile jinsi wanafaa watibiwe. Tunaweza kuwaambia wa avoid self medication, ile wanakimbilia kwenda kununua kwa chemist. Tunawaambia waende mtu apimwe na daktari ajue ni dawa gani anatumia. Kwa vile kuna dawa mtu utakimbilia uende kununua antibiotics na haifai kutibiwa na antibiotics. Unaweza tibiwa na dawa zingine na ipone, lakini wewe umekimbia kununua antibiotic ndio ujitibu, inaweza kuwa na madhara kwa mwili yako, ukuwe na ugonjwa ile inahitaji hiyo dawa, na kwa vile umeitumia vibaya kwa mwili yako haitakuwa inaweza kukusaidia. Inakubidi uende upatiwe dawa ile iko stronger na itakuwa more expensive, lakini kuliko ile dawa ungeanza nayo.
Naam, asante sana. Hayo ametuelezea matibabu ambayo yanatolewa kwa mgonjwa. Niulize, matibabu haya ni bure au mgonjwa na inamlazimu agharimike kutoka kwenye mfuko wake?
Sisi kama Wizara ya Afya Machakos County, matibabu yetu kwa mahospitali zetu ni za bure. Na tunahimiza watu wetu wahakikishe wamekata kadi ya NHIF, kwa vile kuna vipimo utaandikiwa ukapimwe na zinaweza kuwa zinahitaji ulipe, lakini ikiwa uko na hiyo kadi ya NHIF itakugharamia matibabu, ikugharamie hata kulazwa kwa hospitali. Kwa hivyo wananchi, hakikisha uko na kadi ya NHIF ndiposa ikusaidie kulipa gharama ya hospitali.
Kwa hivyo unataka kumaanisha hivi sasa iwapo ninaweza kupatikana na ugonjwa wa kipindupindu kwa mfano, na nifike kwenye hospitali tuseme Machakos level 5 na niwasilishe kadi yangu ya NHIF, matibabu yatakuwa bure?
Ukiwa na kadi matibabu ni bure. Hata ikiwa wakati huo umefika na umepatikana we ni mgonjwa hauna hiyo kadi, utatibiwa na utaangaliwa ni jinsi vile utaweza bills zako zinaweza kuwa zinaangaliliwa. Yeah. Hautakosa matibabu kwa vile hauna kadi ya NHIF. Yeah.
Naam, asante sana mtazamaji. Kwenye kipindi hiki mara kwa mara tumekuwa tukikuhimiza kuweza kuchukua kadi ya bima ya NHIF, bima ya kitaifa ya NHIF. Kadi hiyo unahitaji kulipia tu shilingi 500 tu kila mwezi, na ukiweza kufanya hivyo uko na uhakika kwamba ukifika kwenye hospitali ya umma na zingine pia za kibinafsi unaweza kupokea matibabu bila malipo au kwa gharama ya chini sana. Mtazamaji, afya yetu ni ya muhimu, tunafaa kuitunza na hatuwezi kusema hawezi kusema huwezi patikana na ugonjwa wa kipindupindu kwa mfano. Magonjwa haya yako kwenye mazingira yetu. Iwapo hautadumisha usafi, uko kwenye hatari ya kupatikana na ugonjwa huu. Na iwapo hauna bima ya kitaifa, uko pia kwenye hatari ya kuwekea mzigo kwa serikali ya kaunti na Wizara ya Afya, kwa sababu pesa ambazo wanapewa, mgao wa fedha ambao wanapokea kutoka kwenye serikali ni mgao ambao unanunua madawa kwenye hospitali, kununua vifaa vya matibabu, na pia ni jukumu lako mwananchi kuhakikisha kwamba unasaidia serikali ili kukupa huduma bora. Wametoa bima ya kitaifa, nenda jiandikishe, pata bima ya kitaifa. Nadhani ukijiandikisha unalipa angalau miezi 3 ndio uweze kuanza kupokea huduma hizo. Kwa hivyo inatakikana kwa mara ya kwanza unalipa 1500. Kisha unasubiri ama niulize hili sababu umefanya kwenye Wizara ya Afya. Nikilipa 1500 leo naweza anza kutumia kadi yangu baada ya muda gani?
Ile kadi ya bima yako ya NHIF wanahimiza ulipie miezi 3.
Hiyo ndio hiyo 1500 ndio unaweza kutumia outpatient services hapo hapo.
Hapo hapo.
Yeah.
Lakini zile za kulazwa unasubiri kwanza.
Unasubiri, unalipa miezi 3, miezi 6 ndio iweze sasa kuanza kutumika.
Ndio uweze angalau uweze kupata pesa ambazo zinaweza kulipia kitanda na matibabu.
Yeah, ndio.
Na mtazamaji, huo ni wasia kutoka hapa kwenye Undugu TV kwenye kipindi hiki cha Afya Bora, ili tunajali sana afya yako. Tunajua kwamba taifa haliwezi kujengwa kama afya ya wananchi wake iko kwenye hatari. Tuliona pale tulikuwapo na mlipuko wa ugonjwa wa corona, mataifa kote ulimwenguni yaliweka rasilimali nyingi ili kudhibiti ugonjwa huu. Kwa nini? Kwa sababu iwapo wananchi ni wagonjwa, hatuwezi kufanya kazi, hatuwezi kusomesha, hatuwezi kujenga uchumi. Kwa hiyo mtazamaji, ni vizuri kuzingatia afya yako na kuzingatia kwa umakini sana. Nikuulize hili, umesema kwamba mgonjwa akipatikana na ugonjwa wa kipindupindu, mnahimiza atibiwe kwenye kituo kile ambacho amepatikana na ugonjwa huu. Tumeona pia iwapo kisa kimoja kimeripotiwa, labda hapa kwenye studio zetu kuripotiwa kuna kisa ambacho kimeripotiwa, kwa wakati mwingi mnazuia watu kuingia na kutoka. Ni nini kina arifu uamuzi huo wa kuzuia watu kuingia na kutoka?
Ile kama Wizara ya Afya tunahimiza mahali mtu amepima akapatikana wako na hizo viini za cholera atibiwe hapo. Tukisema ni kusafirisha mtu hadi kituo ingine, hiyo itamaanisha kusababisha hizo viini kwa wale watu wengine watakuwa labda tuseme kwa means of transport, ikiwa ni public, kuna watu na tunajua in a way or the other utashikilia tu mahali na labda mikono yako haikukuwa safi, ama utoke kwa gari uende usahau kuosha mikono. Ndio tunasema mtu mahali ametibiwa in our facilities. Ikiwa kuna mgonjwa amepatikana na kipindupindu, anatibiwa tu hapo, na hiyo room inakuwa decontaminated na tuna limit watu kuingia hapo. Hata sisi kama wahudumu wa afya kuna zile precaution tutachukua, ndiposa hata sisi tusipatwe na hiyo ugonjwa ya cholera. Kwa hivyo tunahimiza mtu akianza kutapika na kuhara apelekwe ile hospitali iko karibu na yeye ya afya.
Na tumesema kwamba ugonjwa huu wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa na kupona na mtu akaishi vizuri sana.
Ugonjwa ya kipindupindu ni ugonjwa inaua haraka na inaweza kuzuiwa. Ikiwa mtu wako umeona ako na hizo dalili na ukimbize hospitali mara moja, atapata matibabu na atapona. Lakini ikiwa utakaa na yeye kwa nyumba, ukisema utaangalia uone kaa itaisha, hapo unaangalia ndio ataathirika mwili wake na alose maji kwa wingi. Ukimfikisha hospitali akuwe ako ile hali mbaya aweze saidika, ndio tunapoteza watu wengi kupitia ugonjwa ya kipindupindu. Yeah.
Uliguzia pale ambapo ulikuwa unaongelea kuhusu matibabu kwamba mgonjwa anaanzishwa kwanza kurudisha maji kwenye mwili wake, kisha anapewa dawa ambazo daktari anaziangalia. Baada ya kuanzishwa matibabu, inafikiaje wakati gani ambapo unaweza sema sasa mgonjwa huyu ndio yuko kwenye matibabu lakini hawezi sambaza ugonjwa huu?
Kulingana na matibabu, ukishapima kinyesi ukute iko na hizo cholera, after 3 days utarepeat tena stool, uangalie kaa hizo viini ya cholera imeisha kwa choo. Hapo ndio tunasema mtu amekuwa mzuri, ametibika na anaweza kwenda nyumbani. Hauwezi sema mtu amepona kaa hujachukua kinyesi yake upime uhakikishe kabisa haina hizo viini.
Hata baada ya dalili kupungua.
Dalili inaweza kupungua kwa vile already ako on medication, lakini akuwe ako na hizo viini kwa choo.
Kwa hivyo baada ya siku 3 ndio daktari anafanya kipimo tena kisha. Na kuna watu wengine, nadhani tunafaa kusisitiza hilo. Kuna watu ambayo wakianzishwa tu matibabu aweze kusimama, dalili zimepungua, yeye anasema daktari, mimi nimepona, mimi sihitaji dawa tena.
Hebu toa wasia wako kwa watu kama hao.
Wasia wangu kwa wale watu wakipata tu nafuu wanaacha dawa, na wahimiza ikiwa umeambiwa kunywa dawa kwa siku 3 ama 5, maliza zile siku umeambiwa ukunywe dawa. Fuata maagizo ya daktari, hata ikiwa unasikia uko na nafuu, kunywa iishe ndio imalize kuua zile viini za hiyo ugonjwa uko nayo. Yeah.
Kwa maana dawa ikiingia kwenye mwili inaanza kupigana na vile viini hatari kwa mwili wako. Kwa hivyo ni kweli kwamba unapoanza matibabu ya aina nyingi, dalili zinapungua, na wakati mwingine hata masaa 72 dalili zinakuwa zimepungua kwa sana. Lakini ni lazima kwanza ufanyiwe utafiti, lazima daktari achukue kinyesi apeleke kwenye maabara apime ili kudhibitisha kwamba viini ambavyo vinasababisha kipindupindu vimepungua na huwezi kusambaza ugonjwa huo. Na pia ugonjwa wa kipindupindu unatibiwa kwa sana na dawa za antibiotiki. Dawa ambazo iwapo hautafuatilia maagizo kwa kina ni dawa ambazo zinaweza leta ile resistance au zinakataana. Mwili wako unakuwa kwamba ukitibiwa na hizo antibiotiki haukubali matibabu na unakuwa na usugu wa dawa hizo, na hutaki kuwa na usugu wa dawa hizo kwa sababu antibiotiki ni dawa ambazo zina nguvu sana. Na labda kwenye kipindi kingine tutazungumzia usugu wa dawa za antibiotiki ambao umekuwa kizungumkuti sana kwa wahudumu wa afya na kuwasaidia watu kujua kwamba daktari akikwambia meza 2 mara 3 kwa siku kwa siku 5 inapaswa hivyo. Ukikatizia katikati itabidi uanze tena kile kipimo, na ili mwili wako uweze kukubali matibabu ni lazima ufuatilie hayo maagizo. Tukikaribia kutamatisha, nimeweza kuona kuna chanjo ambayo hutolewa wakati mwingine kwa ugonjwa wa kipindupindu. Je, chanjo hii inapatikana, inatolewa wakati gani? Hebu tuelezee hilo.
Ukweli kolera iko na chanjo, na katika Wizara ya Afya National kuna baadhi ya counties zenye ziko na cholera, na kuna wale walianza kupatiana cholera vaccine kaunti ya Nairobi, ya Garissa. Wizara ya Afya ya Machakos bado hatujaanza kwa vile hatujakuwa na cases nyingi ya cholera. Tumeanza na zile counties zilikuwa na cholera nyingi ndio tuweze kuzuia kusababishwa kwa cholera. Yeah.
Kwa hivyo tunazungumzia chanjo na umeeleza kwamba kuna chanjo ambayo inapatikana, serikali imeamua kupeana maeneo tofauti. Hebu nieleze nini kinapelekea serikali kuamua au Wizara ya Afya kuamua tuleta chanjo labda Nairobi, Wajir, maeneo haya, nini kina arifu huo uamuzi?
Vile tumesema, tunasema kuna cholera vaccine ambayo ni njia ya kuzuia maeneo ya cholera. Wizara ya Afya ndiyo iamue ni wapi hii vaccine inapeanwa, inaangalia ni area gani kipindupindu imekuwa kwa wingi. Kama vile tuliona kaunti ya Nairobi, ya Wajir walikuwa na waathiriwa wengi, ndio Wizara ya Afya ikaamua wapeane hiyo chanjo kwa hizo counties zenye tulikuwa na cases nyingi. Kabla, ikiwa kaunti yako haina cases nyingi, vaccine haitapeanwa, lakini kwa wale wameathiriwa sana, ndio Wizara ya Afya imeamua hizo counties vaccine ipeanwe, na hii vaccine inapeanwa kwa kila mtu, kuanzia mtoto, mama mwenye mjamzito, mama mzee, wazee wote, kila mtu anafaa, ikiwa tumeathiriwa na hii ugonjwa wa kipindupindu, tupate hiyo vaccine ya cholera.
Iwapo kumeonekana kuna hitaji, Wizara ya Afya imeona kuna hitaji ya kutoa chanjo hii. Na pia niguzie kwamba chanjo ya kolera au kipindupindu ni chanjo kwa kawaida inapatikana kwenye hospitali, lakini kwa sababu sio zile ambazo zimewekwa ni lazima mtu apokee, haitolewi kwa mtoto labda akikua, inatolewa tu pale ambapo kuna hitaji maalum ya kupokea chanjo hii.
Yes. Cholera vaccine sio ambayo zile ziko kwa routine immunization zile tunapea watoto wetu. Hii vaccine ya cholera inapeana tu wakati tumekuwa na outbreak ya cholera Na ile maeneo imekuwa nayo ndio tunapeana hii vaccine. Yeah.
Tukimalizia niulize, chanjo hii inatolewa kwa muda gani? Labda inakupea kinga kwa muda gani?
Ukishapata hii chanjo ya cholera, after 6 months itakuwa inakupatia kinga 85% ndio iko na protection kwa mwili yako. Baada ya mwaka moja hiyo protection itakuwa imefungua from 85 to 58%. Na baada ya miaka 2 immunity inaenda kuenda chini, ndiposa ikiwa bado tutakuwa na outbreak ya cholera itapaa udungwe hiyo vaccine tena. Yeah.
Naam, asante sana mtazamaji. Hii leo tumekuwa tukizungumzia ugonjwa wa kipindupindu, ugonjwa ambao unaenea kwa haraka sana na ugonjwa ambao unaweza kusababisha vifo kati ya asilimia 20 hadi asilimia 70 ya wagonjwa ambao wanaathirika na ugonjwa huu. Kama hawatapokea matibabu, huenda wakapoteza maisha yao. Kwa hivyo ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaua kwa haraka, lakini ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika. Njia ambazo tumetoa ni za kudumisha usafi. Usafi ule wa kwanza, kudumisha kunawa mikono na maji safi na sabuni, kisha kuweka mazingira safi, kuweka choo safi na kukula chakula ambacho kimepikwa kikaiva vizuri na ni moto. Pia kudumisha kukunywa maji safi ambayo yanawekwa kwenye mtungi, ambayo hauchoti bali unajimiminia kwenye kikombe ili kuhakikisha kwamba iwapo hujanawa mikono ukichota hautaacha viini kwenye maji hayo. Kisha pia unafunika maji yako, hayawachwi kama yako wazi. Hizo tu ni baadhi, na pia kuzingatia kutokula vyakula vya kando kando ya barabara, kwa maana hujui kwamba vimepikwa aje, usafi umedumishwa. Chakula ambacho unafaa kukula ni chakula ambacho umejipikia, haswa wakati huu ambapo kuna mkurupuko wa ugonjwa huu. Mtazamaji, asante sana. Nimpe mhudumu wetu wa afya aseme neno moja tu, kisha tufungie hapo. Neno lako la mwisho.
Asante Faith. Ile ningeambia watu wetu ni kuwaambia wahakikishe usafi kila mahali, kwa chakula, kwa maji ile wanakunywa, ile wanatumia, na wahakikishe hata matunda tukikula tunaiosha na maji safi inayotiririka, na tuhakikishe hii msimo tuko na mtiririko wa kipindupindu, tuhakikishe hatukuli mahali kuko na gatherings, tuavoid kufika chakula kwa watu wengi, ndiposa tuavoid kueneza hii ugonjwa wa cholera. Tukidumisha usafi tutajizuiana na cholera. Tuhakikishe usafi na sana sana tuoshe mikono kila wakati, tuhakikishe tumeosha mikono na sabuni na maji inayotiririka. Tuzingatia maagizo, hatutaweza kuwa na kesi nyingi ya cholera. Kwa hivyo wananchi nawahimiza tuzingatie hayo na tutasaidia serikali na hii ugonjwa ya kipindupindu.
Naam, asante sana. Asante pia kwa kutega muda wako kuweza kuja kutuhamasisha siku ya leo. Mtazamaji, asante sana pia kwa kuweza kutazama kipindi hiki. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamisi hapa kwenye runinga ya Undugu TV. Hivi sasa nampisha mwenzangu Zablon Macharia akikuletea taarifa za Undugu Matukio usiku wa leo. Kwa hivyo usiende mbali. Umekuwa nami Faith Ndeto hadi tena wiki ijayo siku ya Alhamisi, na kutakia usiku mwema na baraka zake Mwenyezi Mungu.